Yeye ili ausulubishe mwili wa dhambi, na pale Baba alikaa mbali na yeye, au tunasema ule uungu ulitoka kwake. Sema amina glory. Ili aweze kukabili msalaba, abebe dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo lazima uelewe, hakuna kitu kibaya kama ubinafsi. 23:7.
Amina. Yasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Mtu anavyojiona nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya. Kibinafsi, sema kibinafsi. Vile ninavyojiona ndivyo nilivyo. Yaani vile unavyojiona wewe ndivyo ulivyo. Nikijiona leo siwezi, ujue siwezi kabisa. Umenielewa eh? Vile nikijiona, vile ninavyojiweka mimi ndivyo nilivyo. Kwa hiyo hii ni kizuizi kikubwa mno. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Halo. Hebu tunyoshiane mkono namna hii. Hiyo ni kizuizi kikubwa mno unavyojiona wewe. Kwa hiyo tunajikuta wakati mwingine pia hii kwetu ni kizuizi kikubwa. Maana kuna vitu vya kimungu vinahitajika kufanyika, lakini kuna mtu ambaye yeye amejichukulia vile anavyojiona. Umenielewa eh? Anakuambia mimi siwezi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Anasema mimi sifanye nini? Mimi siwezi. Wale ndio wanaweza. Mimi sifanye nini? Siwezi. Mimi sio wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sio wa viwango hivyo. Mimi sio mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunaona kizuizi kingine ni ubinafsi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Naomba tuangalie kizuizi kingine, kanisa. Kanisa inaweza ikawa ni kizuizi katika safari yako ya wokovu. Kanisa. Tuangalie kitabu kimoja cha Yuda 1:3-4 na Wakorinto. Soma Wakorinto wa kwanza 11:26. Soma kwanza Yuda.
Amina. Yuda 1:3-4.
Asante.
Inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikwa tangu zamani, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii.
Anatoa warning, anatoa onyo kwamba jamani, tuishindanie imani tuliyopewa mara hii. Na hata kanisani unapokuja, kumbuka kuna watu wamejiingiza kwa siri. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa kibona? Yaani wewe unaona kama ni waumini mko pamoja, lakini kumbe wenzako wameingia kwa nini? Kwa siri. Anaweza kuwa ni kizuizi wewe usimuone Mungu wala usifikie hatima yako. Biblia Takatifu inazungumza, na nimeweka maandiko machache tu, hata ukienda kwenye Galatia utaikuta. Bwana Yesu apewe sifa. Hawa ni wako kupeleleza uhuru wetu, wapo kwa ajili ya kupeleleza uhuru wetu. Yaani kizuizi kinakuwa ni kanisa kwa kukufanya wewe usimuone Mungu. Unaweza kuwa umekuja ni mtu mzuri tu, una maono mazuri, una kiu, una shauku ya kumtumikia Mungu. Haleluya. Una tamaa, lakini unakutana na watu wanakupinga. Kila unapojaribu kufanya hivi wanainuka. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe una maono labda ya kuwasaidia au ya kuendeleza labda idara ya sifa, idara ya watoto, idara gani, wanakupinga. Wanakuambia wewe umekuja juzi, wewe utaongea nini? Kwa hiyo mtu anaweza akawa ni mzuri, ana maono, anatamani kuona kazi ya Mungu inaenda, huduma inasogea, lakini anakutana na watu ambao wamewekwa kwa siri. Sema kwa siri. Wanapeleleza nini? Anaweza akaja akajifanya ni mnyenyekevu, ni mtu pia wa kujitoa, lakini ametumwa mahususi kuja kupeleleza uhuru wako na kuhakikisha anakuangamiza. Sema amina glory. Kuna wengine wako kiroho kabisa. Umenielewa eh? Tunaelewana? Hivi waga wewe hujawahi kufikiriaga vita vinatokaga wapi? Wewe unapoonaga maparanganyiko yanatokea, wewe hujawahi kujiulizaga vita vinatoka wapi? Wapi? Humu. Humu. Na inawezekana ambaye analeta mparanganyiko hajawahi kuongea hata siku moja. Lakini yeye yuko kwenye kitengo cha kuleta nini? Ana power. Umenielewa eh? Akiamua kuwasababisha mgongane kama magari mabovu mpaka mtoke madamu na vioo vibomoke, haongei, hafanyi chochote, lakini anafanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mwingine yupo, yeye yupo kimwili kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa elewa, hata Kanisa ambao ni watoto wote wa Mungu tunaweza kuwa ni kizuizi cha kukufanya wewe usimuone Mungu. Mtu anakuja kwenye nyumba ya Mungu kuliko kuja kukutana na amani, anakuja kukutana na mauti, anakuja kuumizwa moyo wake. Kwa sababu kuna watu, mimi nakuhakikishia katika jina la Yesu, kama uko kiroho arudi rohoni. Haleluya. Halo. Halo. Yaani mnagongana kama makuku ambaye yana kideri. Linapita hilo, linakuja lingine. Wewe uelewe kinachoendelea. Lakini kwa sababu sisi tumepigwa upofu wa nini? Wa macho. Hatujui kwa nini mabaya yanatupata. Kwa nini vurugu inatokea. Tunapopanga mipango mbona haiendi? Afu baadaye katika jina la Yesu roho za upinzani. Wewe ndio mpinzani wa kwanza. Na umeingizwa kwa siri, umejificha kwa siri. Na mwingine hata kwenye vikao waga uchangii. Wala. Umenielewa? Yaani wala uongei. Alafu wale wanaoongea sasa maskini wanapigana vichwa, kumbe wenyewe nao wameingiliwa na roho mbaya. Hata wajielewi, wanagombana wanapigana. Ndio hivyo jamani, hekima inahitajika. Bwana atusaidie tuweze kushinda vizuizi vilivyopo ndani ya kanisa, ili watu wawe hapa. Mtumishi wa Mungu siku moja alifundisha akasema, bwana kanisa likapata nini? Raha. Hebu leo Sauli geuka kuwa Paulo, kanisa lipate raha. Haleluya. Sema Sauli kuwa Paulo. Sauli kuwa Paulo. Ili nipate raha. Ili nipate raha. Halo. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
Makafiri. Kila aliye kinyume na Mungu ni kafiri. Kumbe kumuita mtu kafiri sio dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sema makafiri wageuzao neema ya Mungu. Kingine. Na anakuambia kabisa sio hivi, ilikuwa ni hivi. Hao ni makafiri wanaogeuza. Mimi nakuhakikishia neno la Mungu ni kweli na amina. Katikati ya kusanyiko la Mungu, yaani mimi nataka nitangazie, hata nikipewa nipewe mic nitangazie Tanzania. Yaani kwa utafiti wa miaka ya kiroho niliyokaa, wachawi walio na viwango vya juu ni wanaoendaga kanisani. Mbona msemi amina?
Amina.
Mmekasirika?
Hapana.
Mmekasirika?
Hapana.
Ayubu na shetani walikutana wapi?
Kanisani.
Ilikuwa ni sehemu gani? Sehemu penye kutaniko, shetani anatuma wajumbe wake. Tena wajumbe, Biblia imesema msishangae, maana shetani anaweza kujigeuza kama malaika wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru. Shetani anajigeuza kabisa kama malaika wa nuru. Tena nataka nikwambie mtu wa Mungu, shetani akija nyumbani kwako, utamuona hata mume wako ndo shetani, huyo ndo mke. Yaani shetani akija kwenye ndoa yako, akija kwenye familia yako, akija mahali ulipo, watu wote utawachukia. Mahali huyo shetani akiamua kujigeuza, wale uliowaamini utaacha kuwaamini, utamwamini yeye. Sema amina glory.
Amen.
Na kuna wakati Mungu anaruhusu mambo yatokee kwetu ili tujifunze. Umeelewa eh? Kuna wakati Paulo alikuwa anapita, anatabiriwa na mwanamke ambaye ana pepo la utambuzi. Paulo kila siku anapita, wanamsikia kila siku anapita. Siku moja Paulo akagundua kumbe huyu sio roho wa Mungu, huyu ni pepo. Alipomtoa yule pepo aliishia gerezani. Sema amina glory. Haleluya. Umeona ile nguvu alionayo eh? Yaani alipokemewa pepo likatoka, yeye akaishia wapi? Gerezani. Kwa nini umemtoa pepo letu ambalo linatusaidia? Lakini alijua ni mtumishi. Kwa hiyo unapofanya vita na hao watu, inatakiwa uwe na nguvu ya Mungu kweli kweli na maelekezo ya Roho. Unaweza ukakimbia kanisani ukamwacha yeye anaendelea kuabudu. Mwangalie jirani yako usoni. Nimesema leo Yesu anaongea na kanisa. Sema amina glory. Na mama anaongea na mwanae. Sema amina glory. Hebu mwangalie jirani yako usoni. Yaani wewe unaweza ukakimbia kanisa ukamwacha shetani anaabudu kanisani. Kwa sababu wamejificha. Umenielewa eh? Yaani alafu waga ni ngumu kuwatambua. Umenielewa? Haleluya. Kwamba wakati mwingine kuna watu wanaingizwa kwa siri na wanakuwa ni watu wa karibu, nia yao ni kuwa maono. Haleluya. Tupungiane mkono namna hii. Yamkini ni uzima umekuja kwetu leo.
Amen.
Lakini hii inaweza ikawa ni kizuizi cha kukufanya ukashindwa kufika kwenye safari yako ya nini? Ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukosefu wa matokeo mazuri ijapokuwa unafanya mambo kwa bidii kubwa. Ukosefu wa matokeo mazuri ijapokuwa unafanya mambo kwa bidii kubwa. Naomba nisomee Marko 6:5.
Kitabu cha Marko 6:5. Ukosefu wa matokeo mazuri japokuwa unafanya vitu kwa bidii. Kuna watu wanalalamika, mimi naomba sana, mimi nafunga sana, mimi natoa sana. Umenielewa eh? Mbona mimi nafanya? Ni wapi nakwama? Hii kumbe matokeo yanapokuwa sio mazuri, maana yake hapo imani imefifia. Umenielewa eh? Mtu anaanza kukata tamaa. Mbona najitahidi sana? Mbona mimi ni mtu ambaye najituma sana? Mbona najitahidi sifanyi dhambi? Lakini mbona matokeo yale ambayo ninayategemea mbona ni madogo sana? Inaweza kuwa ni kizuizi cha kumfanya mtu ashindwe kwenda kwenye safari yake ya wokovu. Sema amina glory. Matokeo madogo na mtu anajituma anapata matokeo ambayo ni dhaifu. Soma mtu wa Mungu.
Amina. Naye yasema wala hakuweza kufanya muujiza wowote huko, isipokuwa aliweka mikono yake juu ya wagonjwa wachache akawaponya.
Umenisikia mtu wa Mungu? Naongea na watu mahali hapa. Matokeo dhaifu katika kazi za Yesu. Biblia inatamka matokeo dhaifu katika kitabu hicho cha Marko 6:5 kwamba Yesu tunajua alikuwa akipita miujiza mikubwa ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini katika mji wao, mahali ambapo yeye amezaliwa, hakuweza kufanya miujiza mikubwa bali kwa wagonjwa wachache. Sema amina glory. Kuna wakati kuna mambo unayategemea makubwa mno, kuna vitu vikubwa mno.